Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu nyote na mlioko diaspora. Kwa kweli haya matukio yaliyotokea ndani ya Mombasa, ndugu zangu, ni masikitiko, na mambo haya aliyazungumzia ndugu yetu Dr. Mkeni ya kwamba gavana Mombasa si kiongozi, na kama ni kiongozi, yale matukio yaliyotokea Buxton hayangekuwa vile. Lakini tumeona leo Senate yasema ya kwamba gavana hakufuata utaratibu. Kwa hivyo inamaanisha gavana itabidi awalipe ridhaa wale waliotoka Buxton, ama zile nyumba azilipe yeye gavana wa Mombasa. Kwa hiyo ni masikitiko mpaka leo gavana huyu wa Mombasa anavunja sheria za mahakama na hakamatwi, na anafanya lile analolitaka ndani ya nchi hii. Hatuoni akichukuliwa hatua yoyote. Senate wanasema tu, lakini hakuna action yoyote anayochukuliwa gavana Mombasa. Sisi tunaomba koti imchukulie hatua gavana Mombasa, imrevoke ama impokonye ugavana, watu wakae na deputy governor, ama ma MCA kama kweli ni wasomi na wanaelewa sheria, wangalimuimpeach gavana Mombasa na kaenda zake nyumbani. Kwa hiyo yale maneno yote yalikuwa wakizungumza Dr. Mkeni, kumbe ni ya kweli. Gavana Mombasa zile nyumba za Buxton alikuwa hastahili kuzivunja, kwa sababu kuna mambo mengi pale ndani ya Buxton hawana ground, hawana. Kwa hiyo sisi tunaambia mahakama ama tunaambia Senate, ni lazima gavana Mombasa akamatwe, licha ya kuwa gavana Mombasa ameingia missing in action ndani ya Mombasa. Alafu tunaona Mheshimiwa George Tumbo anasema hajui gavana yuko wapi. Maajabu haya, mtu umewekwa kama acting county secretary na uelewi gavana yuko wapi. Yaani ni watu hawajielewi wanazungumza nini. Pili, ndugu zanguni, ya kwamba matukio ambayo tuko nayo ndani ya mji huu ni matatizo makubwa sana kuhusu masala ya vijana wetu wanavyopotea ndani ya mji wa Mombasa, na mashirika yote ndani ya Mombasa hayahoji hawa polisi wote wanaofanya matendo haya hati hawajulikani. Lakini tumeona matukio mengi ndani ya Nairobi juzi, vijana wawili tu polisi wamekamatwa na mpaka wameshikwa na wamekamatwa, wanahukumiwa kisheria. Lakini ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani matukio yanayotokea yanaonyesha kuwa inaashiria ati askari hawajulikani. Je, ndani ya Mombasa hii kuna majini yanayobeba raia na polisi hawajui? Kuna vitengo vya usalama kila aina lakini havijui. Na tukihoji sisi waambiwa wale si polisi. Sasa je, ndani ya nchi hii kuna mamluki ndani ya Mombasa? Kwa hiyo Bwana Matiang'i, lazima utuelezee wanaowachukua watoto wetu ndani ya Mombasa ni watu kutoka sehemu gani? Na hii lazima watu wa Mombasa lazima wachukue jukumu, hata kushtaki serikali hii yetu sisi kwa Umoja wa Mataifa, tujue hii ni against crime, kwa sababu hatujaona sisi, lakini tumeonyeshwa mfano Nairobi, vijana wawili tu wamefanya uchunguzi, wamepata polisi wakawakamata. Lakini hawa ya mama mauaji yanayotokea Mombasa na vijana wanaopotea haijulikani, hii nchi ni ya kula watu wake ama ni vipi? Ama kuna majini wanaochukua watu na kuwaficha? Kwa hiyo ujumbe huu umfikie Bwana Matiang'i atuelezee hawa vijana. Kuna Bwana Hemedi alipotea mpaka leo, mpaka picha ndani ya magazeti zikatokezea, mpaka leo hatujajulikana, wale polisi wakabwa transfer hajulikani wako wapi. Lakini kule Nairobi sisi tunashangaa. Tatu, sisi tunashangaa. Juzi tu pombe haramu imeua watu ndani ya sehemu ya bara. Polisi wakasemekana hawafanyi kazi. Polisi wakasemekana hawafanyi kazi mpaka police station imefanya reshuffle na wengine wakakamatwa. Mpaka OCS akatolewa, alikuwa amesha sehemu nyingine akatolewa na IPOA. Lakini je, matukio yanayoendelea ndani ya Mombasa, hizi drugs ndani ya Mombasa County, vipi serikali ishindwe na drugs? Kule pombe inapigana nayo inashinda, lakini huku drugs ndani ya Mombasa vijana wanavyoharibika haijulikani hizi drugs zaingia vipi. Jamani serikali, hebu tueni kwenu wa kweli, mtuelezee hili janga la drugs, unga, kwa nini ndani ya Mombasa limekithiri namna hii, lakini kule pombe nini hamna? Mnapigana vita kule mpaka mnawakamata, lakini Mombasa wauzaji drugs hawajulikani na sehemu gani. Kwa hiyo sisi tunaomba kweli serikali ilichukua Mpwani Bwana Akasha mpaka Ulaya kwenda kufunguliwa mashtaka, lakini wale waliotajwa ndani ya bunge la Kenya wauzaji unga, kwa nini mpaka leo hawajakamatwa ndani ya Mombasa? Hii ni uchungu sana vile vijana wetu wanavyoathirika ndani ya Mombasa.
Hii ni matukio ambayo yanatutia uchungu sisi kama wapwani. Mauzaji ya drugs yanazidi kila kukicha, yanazidi, lakini kule bara tukiona pombe nini, polisi wanakamatwa, wanafungwa, wengine wanapigwa transfer. Lakini Mombasa uuzaji wa unga umezidi mno, lakini vitengo vya usalama hatuelewi. Vinapokwenda katika maeneo yale, utasikia wanachukua nini? Wanachukua pesa za kiwanja. Hiki kiwanja ni nini? Mkuu wa polisi Bwana Kitio lazima tueleze haya matukio, kwa nini yanazidi? Kwa nini yanazidi ndani ya Mombasa? Tatu ama nne, haya ni masikitiko makubwa sana kwa nchi hii kuwa leo tunaona miungano ya kikabila, si miungano ya kuendeleza wananchi, la, ni miungano ya kikabila ya Bwana Raila Odinga. Alafu sisi tunashangaa, rais unaondoka mamlakani bado unapigania siasa. Je, rais bado wataka kung'ang'ania tena madaraka? Je, rais una malengo gani na Wakenya? Leo tunaona BBI imepigwa chini, rais baada ya kuendeleza ajenda nne bado anaendeleza pale pale kwa siasa. Sisi kama wapwani tunaona raha sana kwa BBI kupigwa na chini ama kwa BBI kuangushwa chini. Na hili ni matukio tunaomba kwa koti hii, koti tunaomba koti Bwana Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta waregeshe chenji za raia. Yaani zile fedha walizotumia ndani ya nchi kwa mchakato ule, basi waziregeshe kwa wananchi, kwa sababu ni haki, ni fedha za wananchi, awaregeshee wananchi. Wameharibu kwa niaba yao watu wawili. Kwa hiyo sisi tunaomba mahakama ama mashirika kama kweli yanahurumia wananchi, basi yamshtaki Bwana Raila Odinga na Bwana Junet na Rais Uhuru Kenyatta, waregeshe pesa za wananchi walizotumia ama walizoziharibu ndani ya nchi hii. Haya ni masikitiko. Leo Mkenya hajujui, hajitambui kopesi zake anadaiwa. Leo rais anaenda nje akikopa pesa, kumbe pesa wana mambo yao. Ama tatu, tunaomba sisi ya kwamba nchi hii ina sheria na nchi hii ina mambo mengi sana ambayo mwananchi anastahili afanyiwe. Leo tunaona wanafunzi wengi hawajaenda shule na serikali inaenda inakopa zile fedha za kuwa watoto wapate elimu. Je, hizi fedha rais ulikwenda chukua za kuhusu masala ya elimu zimefanya nini? Hujatueleza hizi pesa zimefanyika nini? Kwa hiyo sisi tunaomba hata pia county government ya Mombasa, zile fedha zilizotolewa za blue economy, tunaona watu wa Lamu, watu wa Kilifi wamejipanga na mambo haya, lakini Mombasa, kwa nini mpaka leo hizi fedha zinataka kutumiwa kisiasa za blue economy? Ni kwa nini hizi pesa hazijajulikana vijana hatima yao kuhusu blue economy? Hizi pesa bado ziko mikononi kwa governor. Lazima governor aeleze, aende apeleke vijana hata kama ni Zanzibar, Tanzania, wasomee masala ya uvuvi ama masala ya ubaharia. Lakini hizi pesa mpaka leo zimenyamaziwa, zinataka kufanyiwa siasa. Kwa hiyo sisi tunahoji vitengo husika ama seneta wa Mombasa atuelezee hizi fedha kazi zake ni nini zinataka kufanywa, kwa sababu muda unaenda na huyu jamaa anatoka bana governor. Kwa hivyo county government ya Mombasa ina uporaji mkubwa sana, tunahofia hizi fedha uone zikaporwa. Tano, sisi tunasema ya kwamba viongozi tulionao ndani ya Mombasa, yale yale aliyozungumza Bwana Mkeni, Dr. Mkeni alivyozungumza Dr. Mkeni ya kwamba ni lazima ndani ya Mombasa kuwe na mageuzi, na kila sehemu zote ya mji huu wa Pwani lazima tulete mabadiliko ya independence, chama independence. Hata kama tutaleta muungano na vyama vingine, lakini ndani ya Mombasa kuwe na independence candidate. Hili ndio ombi letu sisi na Bwana Dr. Mkeni ambalo tunasema lazima ndani ya Mombasa aliyedhulumu hii lazima ajisama mzie mwenyewe airegeshe vitu kwa wenyewe. Lakini tutakapoingia madarakani, basi ujue hivi wao watakwenda kotini tu. Kwa hiyo sisi tunawaambia waliodhulumu ndani ya mji huu wa Mombasa ama wa Pwani, hawa sasa wajipange, kwa sababu vuguvugu linalokuja la jukwaa wazi, jukwaa huru, tunawaambia wale waliodhulumu wote ndani ya mji wa Mombasa ama ndani ya Pwani, ujue hawa watakwenda mahakamani. Tunavyozungumza sisi kama wanajukwaa wazi. Mwisho tunapozungumza sisi ya kwamba viongozi wa Changamwe, Bwana Dr. Bwana Abdi Daib, viongozi wa Mvita Bwana Shalo, hii lazima vijana wahamasishwe jinsi ya upigaji kura, kwa sababu siasa zimeanza. Na mimi nawaomba ndugu zangu wa Mvita, ndugu zangu wa Changamwe, lazima safari hii watu wajipange. Na ndani ya Nyali msihadaiwe Ya Nyali, kiongozi mregesheni Mohamed Ali. Lakini haya yote yanayofanya pale ndani ya Nyali ni sarakasi za gavana wa Mombasa. Na gavana wa Mombasa ambaye tunamtarajia bwana Sarai ama bwana yoyote atakayechukua mamlaka yale ndani ya Mombasa kama gavana, ni lazima gavana wa Mombasa aregeshe chenji kwa watu wa Mombasa yale yote yaliyodhulumu. Kwa hiyo tunaangalia sura mbili tu ndani ya Mombasa kwa matukio haya ambaye ataweza kuregesha hadhi ya mji huu wa Mombasa. Mimi naona bado ambao tunaangalia kwa sasa bado mawimbi ni mazito mno, lakini tunawaambia vijana wa Mombasa lazima waamke, lazima waamke. Safari hii tulete mageuzi makubwa sana ndani ya Mombasa. Yale aliyozungumza bwana Dr. Mkeni na ndugu zetu ambao kwa diaspora wanatilia podo kuwe na mabadiliko ndani ya pwani, ni lazima kuwe na mabadiliko. Lakini tunamwambia bwana Raila Odinga, ni lazima safari hii uregeshe chenji wewe na gavana Mombasa. Alafu wewe Raila Odinga unakuja Mombasa unatuambia gavana Kingi ni msaliti. Juzi juzi ulituambia kwa wewe bwana Balala umemtalaki. Sasa bwana Raila waje tutukana sisi ndani ya pwani. Kwa hiyo ODM ndani ya Mombasa ama ndani ya pwani haina msingi wowote. Sisi tunaona ODM ni kama kampuni. ODM ni kama kampuni. Bwana Raila Odinga, sisi tunakwambia, na gavana Mombasa, hawa watu sisi watu wa Mombasa lazima tuangalie kwa ndani sana Raila Odinga kwa miaka yote anayokuja ndani ya pwani.